Shuleni kumetokea changamoto. Mimi toka naanza kupeleka mtoto pale ni wizi, wizi, wizi. Mpaka sasa kuna wizi wa pale, kuna maharage yameibiwa, kuna mahindi yameibiwa, kuna fedha zimeibiwa. Halafu maelezo, mkurugenzi umehamisha mtumishi wako. Sisi tulikuwa tunamhitaji mkurugenzi na huyo mtumishi wake waje watueleze pale nini kilichofanyika mpaka ahamishwe pale.
Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya chakula shule ya msingi Magegere, na hili tatizo limetokea toka mwezi wa pili. Nimelifuatilia na mimi ndio niliowakamata wale wezi. Kwa hiyo leo hii tunapofikia hapa, mimi nashindwa kufanya kazi walionituma wananchi kwa tatizo la kalenda. Afisa elimu kata, afisa elimu halmashauri, wote nimejaribu kuwasiliana nao, mawasiliano yanakuwa ni magumu, ni kalenda, ni kalenda mpaka leo hii. Mpaka leo hii nimepata tabu ya kukusanya pale mahindi ni kidogo sana, wazazi hawaleti mahindi. Wote maswali wanayoniambia, tunataka aje mkurugenzi atujibu wale watu. Kwa hiyo mama, sipepesi macho, mimi ndio muhusika hapa, mpaka nashindwa kuhudhuria mikutano mingine ya wazazi kwa sababu maswali niliyomuomba mkurugenzi na afisa elimu halmashauri hawataki kuja kunijibu. Kwa hiyo nikuombe wewe kama ulivyotumwa mwenzangu, na mimi naomba nikutume kama mwananchi wa Magegere. Zaidi hapo nitamwaga mboga, niko tayari kwenda kwa mkuu wa mkoa Mtaka, ofisi yake naifahamu, ofisi ya afisa elimu mkoa naifahamu, nitaenda kule nitamwaga mboga kwa sababu ushahidi wote ninao, na ofisi ya mtaa Magegere ushahidi wote ni wanao, na wenye viti wote wa mitaa 6 wana ushahidi unatosha. Kwa hiyo niombe mwambie saizi hapa tumefunga wiki, tumekusanya watoto 350 tu, ambapo tuna watoto 1800 na sehemu. Hakuna wazazi hawaleti mahindi shuleni.
Naposema mtafanya, sisi tumengoja tangu mwezi wa pili, tunasubiri tutakaa kikao ili tumalize hili tatizo, tuelewe kinachoendelea. Wananchi wa Magegere ni wananchi waelewa sana. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri tumalize. Ni kweli umetokea ubadhirifu, lakini tutamalizaje ili tuendelee na mambo mengine? Kimya tangu mwezi wa pili, tukatarajia mwezi wa sita tutakaa kikao shuleni kama kawaida ya miaka mingine. Inapofunga shule, wazazi tunakutana, tunapanga ratiba vizuri kuhusu shule na michango. Mwaka huu hawakutuita. Haya, tumetarajia inapofungua, kabla haijafungua tutakaa, hawajatuita. Sasa mimi nitakuwa napeleka tu maharage na mahindi yanayowashawishi watu wawe wanaiba kwa sababu gani?
Kuibiwa chakula ambacho mzazi amepeleka kwa mtoto, halafu nyumbani yeye akafanya kibarua ili apate chakula waliopo nyumbani, halafu kukawa na neno laini laini hivi, sijui kama linaleta picha nzuri. Mheshimiwa, mimi nashauri lichukue kama lilivyo, kwa sababu umeniambia kwamba pale ofisini halipo, wakati sisi hapa tuliaminishwa kwamba kuna kazi mkurugenzi anaifanya kwenda shuleni. Sisi tulikuwa tunajua leo hapa majibu ni rahisi tu kwamba limeshafanywa kazi. Sasa unatutisha unaposema kwa mkurugenzi halijafika, tunapata wakati mgumu sana. Sio rahisi sana kuibiwa, na isingekuwa huyu amefanya doria ya kumkamata yule mtu tungefanyaje? Halafu kibaya zaidi ambacho si wananchi tunapata shida, wale walimu wamehamishwa, wanalindwa. Yaani mwizi analindwa, ila yule anayechangia anataka aendelee kuchangia. Why? Why? Ingelikuwa ameiba kuku Kiovele leo angekuwa wapi? Polisi wako wapi? Huyu mtu aliyeiba kwa nini anabaki analindwa na analipwa mshahara, anakula kodi zetu tena?
Niombe, maadamu imeeleweka, kiongozi wangu mkurugenzi pia au mwakilishi wa mkurugenzi, hili umelichukua leo, huo umelichukua rasmi na lifanyie kazi kwa haraka. Najua leo weekend, kesho weekend, kuanzia Jumatatu majibu tupate. Na sisi pia kama mtaa tunapata changamoto kubwa kila siku, ni hapa watu foleni, mwenyekiti vipi, mwenyekiti vipi, hata cha kujibu sina. Sasa mimi niombe utusaidie kulipeleka kwa haraka tuweze kulimaliza.
Hili jambo linatatulika ndani ya halmashauri ya mji Makambako. Inawezekana mlikuwa mnawasiliana na watu wengine, lakini hili jambo mezani kwa mkurugenzi halijamfikia. Ndio maana nimesema hivi, Ofisi zote za serikali ikiwemo ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji Makambako tunafanya kazi kwa maandishi. Tutalirejea, tutalikuta, haijalishi tumelikuta hatujalikuta, lazima tufike eneo la tukio kwa ajili ya kutatua tatizo. Wale watoto hawana hatia yoyote na hawajakosa. Watoto wote wanapaswa kula shuleni kwa ajili ya kuimarisha elimu na afya zao. Kila siku tunadhani tunamsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaongelea mambo ya lishe. Sasa hili jambo tusilipeleke lifike kwa watoto. Sisi watu wazima na viongozi tutaenda kulitatua kwa kufuata taratibu kama mlivyosema. Lakini kitu kingine ni waombe tuendelee kuchanga hiyo.